Tu unafiki. Hata nyewe waandishi wa habari mlikuwa mnashangaa hii mechi inaisha vipi 2-1. Mbona kikosi kilichoanza dhidi ya hii timu dhaifu kilikuwa kikosi kikali sana pengine cha kushinda goli 5, lakini mechi imemalizika wameshinda goli 2-1. Na niwe muhazi, wametolewa big man kwenye mashindano, lakini nawapongeza, wamecheza kikubwa kweli kweli. Dodoma walishindwa kucheza hivi na Simba. Yaani Dodoma unaweza kusema sasa ndio timu ya championship, hawa big man ndio timu ya ligi kuu iko kwenye nafasi 4 za juu za ubora. Leo Mpanzu alikuwepo, Awa alikuwepo, Bouncer yule Ateba alikuwepo, Mukwala alikuwepo, Ngoma alikuwepo, wachezaji karibu wote first 11 ya Simba, kasoro Zimbwe na Kapombe na Kagoma. Kwa sababu hao wachezaji pia hao huwezi ukawaongelea kwa ukubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi Big Man wametisha sana. Kwanza wamefunga goli bora la mashindano ya FA mpaka sasa hizi. Lile goli haulionioni kila siku kwenye ligi kuu ya NBC wala huku kwenye kombe la shirikisho. Ukiliona leo unasubiri miezi miwili, miezi mitatu kwenye ligi yetu ya Tanzania kuliona. Kwa hiyo nawapongeza, wamefungwa lakini wameondoka kishujaa Dar es Salaam.
Simba ndo wanatembea hivi. Simba ndo wanaondoka hivyo na upepo wao mnauona.
Upepo upi kwenye FA? Mimi nishawaambia waandishi wa habari, tokea Azam FC ameondoshwa kwenye mashindano tayari ubingwa ni wa Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Miaka mitatu, 3 season consecutive, Yanga tumekuwa tukipewa ugumu na Azam kwenye mashindano haya. Msimu jana wote ni mashahidi kule Zanzibar, msimu juzi wote ni mashahidi Mkwakwani pale Tanga. Kwa hiyo kama unamuona Azam hayupo kwenye kombe la CRDB Federation Cup, ujue basi ubingwa uko karibu mikononi mwa Yanga. Kwa hiyo hiyo shaka ya kasi yao isikutue hata shaka. Kasi ipi? Kasi ya kucheza na big man na kushinda goli 2-1. Hawana kasi, ila wameenda hatua inayofuata kwenye mashindano. Kwa hiyo hiyo kasi mimi siioni binafsi, siioni kabisa.
KEVOO bwana, mashabiki wenzio wa Young Africans wamekusanyika sana kule uwanja wa Benjamin Mkapa.
I was there, nilikuwepo.
Na wewe ulikuwepo pia. Nini ambacho kiliendelea na msimamo wenu ulikuwa ni upi?
Unajua hili sakata la mechi ya dabi ya tarehe 8 linavyoongelewa, linavyokuwa portrayed kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na ukiwa karibu. Kwa mfano binafsi mimi nilikuwepo leo pale, ukikaa kwenye mitandao yote ya kijamii watu wameaminishwa, serikali wamewaita Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF ili huo mchezo uchezeke, kitu ambacho ni uongo. Serikali wameiita Simba, Yanga, bodi ya ligi na TFF kuwasikiliza, kuona kama kuna namna ya wao kuwashauri kabla ya kwenda mbali zaidi, ili jambo lijaleta athari kwenye mpira wetu wa Tanzania. Lakini ukikaa mitandaoni ni kama Yanga au Simba wanaambiwa njoeni tupange tarehe ya kucheza, kitu kabisa cha uongo. Kabudi wakati anaingia alishuka kuja kutusalimia. Just assume waziri aliyepewa dhamana ya michezo Tanzania alikuja akatusalimia. Wakati Eris president anaingia, kabla ya kuingia na baada ya kutoka alikuja akatusalimia. Kilichonifurahisha zaidi, mzee Mguto naye alipita pale, mmekuja kama mko kwa amani, endeleeni kukaa hapa kwa amani kwa sababu ni timu yenu, 1 2 3. Kwa hiyo pale mnapaswa kujua wameitwa kuangalia namna serikali wanaweza wakawashauri, na serikali wajaenda pale kupanga tarehe ya mchezo au vipi. Kwa hiyo muambie wa Tanzania kwamba waziri hakuenda pale kutaja tarehe au kuwalazimisha Yanga acheze. Ameenda kuwasikiliza, kwa sababu hata waziri mwenyewe wakati anapita alituambia yeye ni mwanasheria mzuri na anafahamu FIFA wamekataza serikali isiingilie michezo, ila yeye anachoenda pale anaenda kuiwakilisha serikali kusikiliza nini kinaendelea ndani.
Lakini bado kauli ya hatuchezi ilikuwa inasikika pale kwa mashabiki wakizungumzia hivi.
Ya, msimamo wa klabu yangu Yanga ni hatuchezi mchezo namba 184 endapo yatafanyiwa mabadilisho au kitatokea chochote kitu, precaution measures kwa bodi ya ligi, TFF na mamlaka nyingine za kimpira. Yanga tuko tayari kurudisha timu uwanjani kucheza. Sasa hizi sasa usikie mzee Karia ameomba msamaha, usikie mzee Mguto hayupo ofisini, sijui nani Kidao hayupo ofisini. Sababu za mimi Yanga kukataa mechi ni nini? Kwa hiyo matakwa yetu yakitekelezwa, tunaweza maybe tukapeleka timu, lakini msimamo wetu wa klabu Yanga hatuchezi mpaka matakwa yetu yasikilizwe. Na uzuri FIFA wako open, ukishindwa nyumbani unaenda international.
Sio tena kanuni, mnachotaka wale watu ambao wamefanya makosa wajiuzuru.
Sasa wamefanya makosa. Uwajibikaji kwenye taasisi unafahamika. Any institution kunakuwa na responsibility. Responsibility ya kwanza ni mtu kung'atuka. Ameshang'atuka marehemu Mzee Lowassa, alikuwa ni kiongozi mzuri, lakini alipoona maji yamezidi unga alifika bungeni akaomba kujiuzulu, akajiuzulu. Na kiongozi kujiuzulu sio dhambi. Kiongozi kujiweka pembeni sio dhambi. Ni kama sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tumewambia kabisa, frankly speaking, viongozi wa Yanga, ukiona hili jambo ni gumu, linaelekea kukuzidi, linaelekea kupeleka timu uwanjani, ni bora ukajivunja, ukajiuzulu, tukajua kiongozi fulani pale Yanga alijiuzulu akikwepa sakata la dabi ambacho Yanga tulikuwa tuna imani kabisa tumeonewa. Kwa hiyo swala la kiongozi kujivunja TFF kwa maslahi ya mpira wa Tanzania jambo la kawaida, wala halitakuwa la kushtua. Kwa hiyo kama watangatuka au tutaona hizo precaution measures zimechukuliwa, tuko tayari kurudisha timu uwanjani, lakini kama hayajachukuliwa maanani maazimio yetu tuliyoandika kwenye taarifa kwa umma, usitegemee kuiona Yanga ikipeleka timu uwanjani. Hata kama atakuja pale nani huyo Trump, si mnaamini kwamba serikali wakiingilia Yanga atacheza? Hata aje Trump, sio tu huyo wa Tanzania, hata aje Trump, kama maazimio yetu hatutaona yametendewa haki, Yanga hatuko tayari kucheza. Tuko tayari, ogopa she watu ambao wako tayari kushushwa daraja, wako tayari kupokonywa alama 15 wakati tuko kwenye mbio za ubingwa. Sasa ujue huu uhitaji wa Yanga kuto kucheza huu mchezo, wamedhamiria kweli kweli.
Sio kwamba mnawapangia mamlaka nini cha kufanya.
Kama wao walishindwa kufanya kilichotakiwa, wanapangiwa. Kama wanajua sheria za kuvunja mchezo haziko hivi, sheria zinatakiwa ziende 1 2 3. Ukifeli wewe, wenzio watakunyoosha. Kwa hiyo kama unaona tunawapangia, nyie mlipaswa kuwauliza mbona wao wamejiwekea kanuni na hivi vilabu alafu wakufuata zile kanuni.
Ni kweli unachosema kwamba Yanga mko tayari kupoteza hata alama 15 ikiwezekana?
Yaani hilo liko wazi na lishazungumzwa karibu na wanachama wote Tanzania. Ukuwaona wazee wa klabu ya Yanga waliongea, ukuona wanachama klabu ya Yanga Zanzibar waliongea, ukuona wanachama klabu ya Yanga Mwanza waliongea, ukuona wazee wa hapa mkoa wa Dar es Salaam waliongea. Sasa ni kitu ambacho sio kigeni, labda kama wewe ni mgeni kwenye jiji hili, lakini Yanga wako tayari na tuko tayari kupokonywa alama hata 20, sio 15, ila sio kwenda kucheza bila kupewa majibu nini kilifanyika mchana wa tarehe 8.
Yako wewe. Mashabiki wa Yanga sio soma ndio waliogoma kwa sababu.
Mpira uingiliwi na serikali Mandala.
Nisikilize. Tanzania sisi, Tanzania. Ili itwe Tanzania kuna Simba na Yanga.
Sawa.
Unaelewa vizuri? Sisi ili tuitwe Tanzania kuna Simba na nani? Na Yanga. Na Tanzania sisi tumetawaliwa na amani na upendo kwenye nchi yetu. Hivi vilabu vya Simba na Yanga miaka yote nenda rudi, hakuna klabu kinachofuata sheria wala kanuni. Nisikilize.
Hem, rudia kauli yako.
Hivi vilabu vya Simba na Yanga miaka yote nenda rudi, hakuna klabu kinachofuata sheria wala kanuni. Na ndio maana ukimsikiliza Mangungu kasema kuna kanuni zaidi ya 54, kwa nini ang'ang'anie kanuni moja?
Ukiwa na maana gani?
Hivi ulimwelewa anamaanisha nini? Kuna kanuni ngapi Yanga anazikanyaga? Wewe unajua kanuni ngapi Yanga anazikanyaga?
Ndio tuambie wewe.
Kuna sheria ngapi Yanga anazikanyaga?
Tuambie wewe Mandala.
Hivi unajua wewe?
Tuambie wewe Mandala.
Nilishai kuongea hili swala, tabidi nirudie kwa manufaa ya nchi na kwa manufaa wa Tanzania na kwa manufaa ya mashabiki wa Yanga ambao hawajasoma, hawana elimu na wakimbizi. Maana mashabiki wa Yanga makimbizi, hawana ndui, hawana namba za NIDA, hawana vitambulisho vya kula, ni wakimbizi, na ndio maana washazoea nchi zao vita. Ndio maana serikali ikiwa inahutubia na tafuta amani solution, oh hapo nje hatuchezi kwa sababu ni wakimbizi.
Twende tupe hizo data unazosema.
Ni start kabla ya data, lazima nchi ijue. Kuanzia leo naomba nini kitengo cha uhamiaji kifuatilie shabiki wote wa Yanga waliovaa jezi ya Yanga. Tuna wasiwasi na mashabiki wa Yanga ni wakimbizi, sio wa Tanzania. Ni watu wasiotaka amani ya nchi.
Kwa sababu amegomea dabi.
Nisikilize, unapongelea nchi ya Tanzania unaongelea Simba na Yanga. Unapongelea nchi ya Tanzania unaongelea dabi ya Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na Simba Sports Club. Nirudi nyuma kidogo. Kuna dabi iligairishwa mwaka 2021, unaikumbuka?
Of course naikumbuka vizuri.
Marefari na maresimeni walikuwepo uwanjani, kiasilimia kubwa Simba atakuwa pewe pointi 3. Uongo kweli?
Sahihi.
Kweli uongo? Waandishi, jibu, sio nichambue, tuache hapo unafiki.
Wewe chambua.
Hapo tulikuwa tuache unafiki pembeni.
Haya, watatujibu kwenye message hapo chini.
Simba ilienda ilipeleka timu uwanjani, ilikuwepo marefari na malezimeni walikuwepo.
Sawa.
Kikanuni za kimpira Simba atakuwa pewe pointi 3.
Watatusaidia kwenye comment hapo.
Mechi iligairishwa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Na tarehe kapangwa, unakumbuka?
Hilo tunakumbuka.
Ulisikia shabiki wa Simba anasema hatucheze? Ulisikia?
2021.
Unajua, nauliza swali acha kunipoteza. Ulisikia shabiki wa Simba anasema hatuchezi?